Karibu kwenye ARASKIEZ on the Planet, ikiwa ni episode ya 10. Mimi ni ARASKIEZ God Skies na leo tuko na SOLEY JOSH kwenye hii episode ya 10 ya ARASKIEZ on the Planet. Huyu ni msanii lakini si msanii wa kawaida, ni msanii ambaye amekidhi viwango vya kimataifa kwa sababu anafanya mziki ambao uko kwenye mainstream ya kimataifa. Anafanya electropop, pia anafanya indie, pia anafanya miziki miondoko ya jazz fusion. Ni miziki ambayo ni migumu kuimba na wasanii wengi barani Afrika. Ni wachache sana wanaoimba na ni miongoni ya wasanii hao wachache. Tutakuwa naye hapa kwenye ARASKIEZ on the Planet. Usiondoke na TV yako.
Habari za sasa, naitwa SOLEY JOSH, ni msanii ambaye nimejikita hasa kwenye electronic dance music au EDM, electropop, dance, jazz pamoja na deep house. Pia kuna sort of rap music ambayo ni classical pia naifanya. Mziki ni kitu cha kwanza ambacho kwenye maisha yangu naweza kusema nimekipa priority ya kwanza kabisa, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho na interest kubwa nacho, na pia ni kitu ambacho nakipenda, kila kitu kinacho concern music. Kwa hiyo umuhimu wa mziki mimi kwangu, kwanza unanipa raha, yaani mimi kusikia mziki wowote ni raha kwenye maisha yangu. Pia ukicheki kwenye hali zetu hizi za Afrika na nini na Tanzania, inabidi kutafuta kipato kwa namna yote. Naamini kwamba mziki ni njia ambayo inaweza kuniwezesha mimi kufanikiwa kwenye hilo. Mziki mimi bwana nimeamua kuufanya kwa sababu ya msukumo ulioko ndani yangu. Kwanza na msukumo na drive ambayo inanifanya mimi niweze kufanya huu mziki, kwa sababu ukizungumzia kwenye talents, talent yoyote ina drive nyuma yake na msukumo nyuma yake. Kwa hiyo mimi ambacho kimenifanya nifanye mziki ni msukumo tu ulioko ndani yangu, si vinginevyo, vingine huja baada ya hicho. Mimi mziki niliofanya bwana, kwanza nilipojaribu kuzitaja hizo aina tofauti tofauti, genre tofauti tofauti za mziki, unaweza uka notice kwamba ni mziki ambao sio ambao unafanyika hapa nchini. Kwa hiyo mziki huu mimi nimeufanya kwa sababu kwanza mimi kutoka nyuma hapo nimeeleza kwamba nina msukumo wa mziki. Mziki ambao nina msukumo na mziki ni mziki wa aina hizo ambazo nimezitaja, ambazo kuna EDM, electronic dance music, kuna electropop, kuna hizo indie folk, indie pop zote, kuna jazz, na pia kuna rap ambayo ni classic. Hiyo miziki yote nimeifanya kwa sababu kwanza mimi target yangu ni kufika worldwide. Sitegemei kuishia hapa tu nchini. Kwa hiyo nikitaka kuproduce mziki ambao unajikita zaidi hapa kwenye soko letu la hapa nchini, nitakuwa nimekwama, kwa sababu ukicheki sasa hivi tu soko lenyewe lina changamoto kubwa sana. Lakini ukijaribu kwenda ndani zaidi unaweza ukapata watu wengi zaidi. Ndio maana mimi nimejaribu kufanya mziki wangu internationally, nijaribu kuwafikia watu mbalimbali. Na pia sio hicho tu, kikubwa hasa ambacho nitamani kufanya ni kufikisha mziki wangu mbali zaidi, uwafikie watu wengi zaidi, ili waweze kujifunza vitu fulani fulani ambavyo hasa huwa navizungumzia kwenye mziki wangu. Hiyo ndio sababu kuu. Kwa kuanza kwanza lazima ni introduce kwamba nina short album ambayo inajulikana kama EP au extended playlist, ambayo niliipa jina ya Self, ambayo nikimaanisha kwamba yenyewe au ya kipekee, ndio hasa nilivyomaanisha. Kwenye hiyo albamu yangu ya Self nimeita Self kwa sababu kwanza vitu vyote nilivyovizungumzia kwenye zile nyimbo zote 7 nilizoziandaa ni kuhusu mimi binafsi, nijaribu kukitoa kitu ndani yangu kuwapelekea watu, ili hali kwamba nikimaanisha kwamba yale tu ni mtazamo wangu wa maisha yangu ambayo mimi nimeishi, ndio nijaribu kuipresent kwa watu, sio nje hapo. Ndio maana nilitaka kuita Self, kuilimit kama hivyo. Nashukuru. Albamu yangu ya Self kuna nyimbo 7 ambayo nitazielezea kwa ufupi kila nyimbo na ilikuwa kwaje mpaka nikaziandika. Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Dance Again, ambayo nimeshirikiana na rafiki yangu wa karibu sana anaitwa A Christian au A Grey. Hiyo nyimbo ni wazo kubwa, ni hasa yani swali najiuliza ni kwamba je, una courage ya kufanya tena? Ndio maana nauliza kwamba dance, will you dance again? Will Regardless ya vitu vyote ambavyo nimevitaja, ukizingatia kwamba kuna vitu changamoto mbalimbali za hapa na pale, lakini still kwamba bado una nafasi ya kufanya kile kitu tena kwenye ubora zaidi. Ndio wazo zima la ile nyimbo ya Dance Again. Nyimbo yangu ya pili inaitwa Sojourns, au kwa kijaribu kutafsiri kwenye Kiswahili ni inazungumzia mapito, yani temporary stay, kitu ambacho ni cha muda mchache. Kwa ile nyimbo nimeelezea kuhusu maisha ambayo tunaishi sisi, yani tusiwe tunakaa na vitu ndani ili hali kwamba tunaweza tukashirikiana na wale watu husika kwa vile vitu ambavyo vinatusumbua ndani yetu. Kwa hiyo ndio maana naambia kwamba usione hofu, usione haya kusema vitu ambavyo viko ndani yako kuhusu wewe au kuhusu yule mtu ambaye unataka ufikishie ule ujumbe. Ndio dhima hasa ya Sojourns, kwa sababu haya maisha ni mafupi tu, ni muda mchache. Nyimbo yangu ya tatu inaitwa Living On, au kuishi tena na tena, kuendelea kuishi, kuendelea kuwepo. Hiyo nyimbo ni hasa niliandaa kwa sababu ya mama yangu. Ujumbe wote kule umebase sana kwenye mama yangu. Nilikuwa najaribu kumencourage, kumtia moyo kuhusu changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tunazungumza mara kadha kadha alizokuwa ananiambia akizipitia. Kwa hiyo nilimtumia, nimwandalie ule wimbo kumtia moyo kwamba aendelee kuishi tu, asikate tamaa, kwamba maisha haeleweki, hana structure maalum, hana mpango maalum, yapo tu kwa namna yake yenyewe anayojua. Nyimbo yangu ya nne inaitwa This is the Way, au kwa Kiswahili naweza kusema hii ndio njia, au kuna njia fulani ambayo mtu anaipitia. Hiyo ndio njia ambayo naizungumzia hapo kwenye hiyo nyimbo. Kwa hiyo This is the Way ni nyimbo ambayo nimeelezea hasa kwenye maisha ambayo mimi binafsi nimeyapitia kufikia hapa nilipo, kuhusu changamoto zangu kuanzia na kuwa mtoto mpaka nimekuwa mtu mzima, nimekuwa kwaje. Na pia kwenye nyimbo ya This is the Way nimemhusisha sana mama yangu mzazi kwa sababu ya jinsi ambavyo amenifunza mimi, kwa sababu hii nyimbo pia inazungumzia njia ambayo mimi nimeipitia. Nyimbo yangu ya tano inaitwa Be There, au utakuwa pale, utakuwepo mimi nikikuhitaji, ina maana be there. Kwa hiyo hii nyimbo nimeizungumzia kuhusu maisha fulani ambayo mimi binafsi nataka niyafikie, na kila mtu kuna maisha ambayo labda alitaka kuyafikia fulani hivi, ambao kwa changamoto mbalimbali za hapa na pale akashindwa kuyafikia maisha hayo. Kwa hiyo kuna vitu fulani nimezungumzia pale, jinsi gani ya hustles, yani unachangamkiaje fursa za maisha mbalimbali ili tu uweze kufikia lengo lako la maisha. Nyimbo yangu ya sita inaitwa Take It Slow. Sawa, hii nyimbo hii nimeizungumzia sana kuhusu sehemu ambayo nimetokea, jinsi gani ambavyo mimi mwenyewe nimeweza ku take it slow au kuichukulia poa tu au taratibu hali yangu ya maisha ambayo nimepitia mpaka sasa. Kwa hiyo sasa hii nyimbo nimezungumzia kuhusu sehemu ambayo nimetokea, kuna vitu gani kule na nini, na pia nimeupa sana shavu mji wangu ambao nimetokea. Nyimbo yangu ya saba ya mwisho pia but not least inaitwa Mwendo, ambayo kwa Kiswahili hapo nadhani ipo wazi kwamba swala zima la kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hii Mwendo nimezungumzia hasa, nime encourage sana mambo ya nimetia moyo mambo ya upendo, kwamba hii safari tunaendea wote, lakini tutiane moyo ili tuweze kufikia sehemu fulani ya maisha. Pia kwenye Mwendo nimetaja kuhusu struggles zangu mbalimbali pia, lakini sasa ni kutiana moyo na kushirikiana hasa kwenye haya maisha ambayo tunaishi.